Katika Lenzi, pengine umeshawahi kuumwa au kumpeleka ndugu yako hospitali na ukaona majeneza kando hospitali, lakini kwa namna moja ama nyingine haukuzingatia sana. Sasa karibu kutazama Lenzi siku hii ya leo, ambapo tumemulika biashara majeneza kuwekwa kando na hospitali. Exod Mtei akishirikiana na maripota wetu ana undani wa simulizi hii.
Biashara ya kuuza majeneza eneo la karibu na hospitali ni jambo linalotazamwa na wengi kama ni huduma muhimu iliyosogezwa karibu ili kuondoa au kupunguza usumbufu kwa wahitaji. Lakini wapo wanaoitazama kama ni biashara ambayo inakatisha tamaa watu wanaopigania uhai wao, haswa unapopita kuelekea hospitalini alafu ukaona majeneza yanauzwa. Lenzi imeangazia kwa kina zuio la kuuza majeneza kando ya hospitali lililowekwa na mkuu wa mkoa wa Tabora.
Majeneza yanachongewa maeneo ya geti kuu ambalo wagonjwa wanaingia hapo hospitali. Sasa tunajua wote tunakufa, si jambo jema. Mgonjwa anakuja anakutana na jeneza. Kwa tumeelekeza rasi mkurugenzi watafute eneo maalum. Hatutawafukuza kwa sasa, lakini tutawapa angalau miezi 3 wamewapatia eneo kwa ajili ya kuchonga majeneza ambalo limejificha.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Matiko Chacha anaona uuzwaji wa majeneza karibu na hospitali ni jambo linaloumiza wagonjwa na pengine kuwaathiri kisaikolojia. Katika mkoa wake wa Tabora, Paul Chacha ameagiza kila halmashauri itenge maeneo maalum kwa ajili ya karakana ya kuchonga na kuuza majeneza badala ya kuuza katika maeneo ya wazi au pembezoni mwa hospitali.
Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli kimaadili halijakaa vizuri. Kwa hiyo sisi tutamuita mkurugenzi na mganga mkuu pamoja na mganga wa wilaya hii na wilaya nyingine, tutawapa maelekezo watenge maeneo maalum ambayo kwa kweli hawezi yakaharibu taswira za hospitali.
Lenzi ikaingia mtaani kumulika. Je, hili ni jambo ambalo linatakiwa kutekelezwa nchi nzima? Pia faida na athari zake ni zipi? Na je, wananchi wanalipokeaje?
Kwa mujibu wangu, naona ni sahihi kuuza majeneza karibu na hospitali kwa sababu inapunguza gharama ya wafiwa kwenda sehemu ya mbali kununua majeneza. Kwanza majeneza yakiuzwa karibu na hospitali, watauza kwa bei rahisi ambayo itakuwa sio sawasawa na sehemu ambayo utaenda kununulia. Kwa hiyo itapunguza gharama.
Labda kama ingekuwa ndani ya hospitali ndio mimi labda ningeona labda mbaya. Ningeona kama labda itamtia hofu labda mgonjwa, kumuongezea ile hisia, kwa sababu mara nyingi mtu akiwa anaumwa huwa mara nyingi anahisi kama hii ni moja ya sababu ya kufa, kuumwa nini. Lakini kwa sababu kama hivi umeweka nje hivi sio ndani, naona sio tatizo sana.
Wengi wanatazama jambo hili kama kurahisisha upatikanaji na kupunguza gharama kwa wafiwa. Lakini je, hali ya kutisha wagonjwa na kuwapotezea tumaini la kuishi tena ikoje?
Nilikuwa niko na wagonjwa pale kama wawili watatu wameingizwa, ambao hali yao ilikuwa sio nzuri sana. Baada ya hapo nasikia mwenzangu hapa hivi amekata, ameshakuja kufunikwa, anapelekwa na machela, amefunikwa na shuka jeupe. Nikaona soko ile likapona ghafla. Nikaanza kumkokota dokta, bwana dokta, hebu nitoe. Ananiambia wewe bado. Ha, bado dokta, mimi nishapona. Ananiambia tulia kwanza. Nikamwona wa pili amekata, ndo kitu ambacho mimi kilichonifosi nitoke pale mapema. Na nilishuhudia vitu vingi pale baada ya kufika kule nje, sehemu ambapo wanapouza yale majeneza, kuna wateja kibao walikuwa, kuna ndugu analia nje.
Kwa kweli mimi nikiona mimi mwenyewe roho inanidunda, yani 80%. Hakuna mtu ambaye anapenda kuona jeneza. Ukiangalia tu hivi unasema pale mtu anawekwaje, inakuwaje?
Lenzi inakutana na baadhi ya wauzaji wa majeneza. Hapa wanaeleza ni kwa namna gani wanaendesha biashara yao na huwa inagusa vipi hisia za wateja wao.
Changamoto tunazozipata ni kwa raia wa kawaida, wakija kutuona na hizi biashara design kama wanatuogopa fulani, ni watu wanatuona kama tunaombea watu wafe, umeona eh? Wateja wengine wakija tukiwaambia bwana karibuni tena, ikitokea tatizo na wanatuchukulia kama nini, tuna vitu kama hivyo yani.
Kwa ushauri wangu, serikali ni moja tu, itafutie eneo mbadala kama eneo la hospitali pale pale, aidha nyuma ya mochwari au pembezoni mwa mochwari, iwatengee wafanyabiashara wa majeneza kuondoa yale mali na sitofahamu hii kwa wagonjwa.
Wasisikie vibaya.
Yaani tunatakiwa tuwe na showroom kama hapa tuzibe, yani mtu anakuwa ameshajua kwamba hapa kitu hiki kinapatikana. Kuwekwe milango kabisa kuzibe, mtu akija anaingia moja kwa moja ndani.
Isipokuwa kwamba mazingira ya wale wanaofanya ile kazi wanatakiwa waboreshe kiasi kwamba sio kuyaweka mbele kule kwamba natengeneza au nang'alisha naliweka kule mbele barabarani. Si kana kwamba ndo unamhamasisha mnunuzi au mteja kuja kuliona. La hasha. Ataliona anapokuwa na shida.
Hospitali ya Taifa Muhimbili ni lango la tumaini kwa wagonjwa wengi nchini. Hapa ndipo wagonjwa wengi wanaopata rufaa kutoka hospitali kuu za kikanda hupokelewa na kupata huduma mbalimbali za kibingwa ili kurejea kwenye utimamu wao. Lenzi inakutana na umoja wa watoa huduma za mazishi kupitia mwenyekiti wao. Anaeleza jinsi ambavyo biashara hiyo kwao wanaiona kama ni huduma kwa watu wenye uhitaji.
Chukulia umefiwa na mzazi, rafiki wa karibu, jamaa, ndugu unayemtegemea, lakini unapoanza kuona yes, kuna sehemu naweza kuanza sasa kupata huduma au maelekezo ya hiki kitu kinaendaje, ni rahisi zaidi kuenda kujipangilia kuliko unatembea njia nzima hujui hata pa kuanzia. Kwa upande wetu sisi watoa huduma hatujawahi kuona kwamba kukaa kwetu eneo hili tumekwaza watu. Sijui wenzetu wanatuonaje, lakini sisi tunahisi tumekuwa sehemu ya msaada mkubwa sana.
Katika maisha ya kawaida, pengine huwa unaziona karakana za kuchonga majeneza, iwe mtaani kwako, kando ya hospitali au eneo la wazi. Kisaikolojia huwa unawaza nini na athari zake zikoje?
Kuyaona majeneza mara kwa mara kwa watu ambao wanapitia hali ya msiba au kuuguza mgonjwa hospitalini kunaweza kukazua hofu na wasiwasi kwa mtu ambaye anauguza au hata kwa wagonjwa ambao wamelazwa hospitalini na kupata hofu au kupoteza tumaini ya kuishi wakiwaza kwamba wanaweza kupoteza maisha.
Labda umeshawahi kuumwa au kumpeleka ndugu yako hospitali na ukaona majeneza kando ya hospitali, lakini kwa namna moja ama nyingine haukuzingatia. Baada ya kutazama lenzi hii, tuandikie katika mitandao yetu ya kijamii juu ya mtazamo wako kuhusu biashara au huduma hii iwekwe eneo gani sahihi ili kutoathiri wagonjwa, wauzaji pamoja na wanunuzi.